Matola ukiangalia kawakosea nini? Yupo siku nyingi. Okay, kuwepo kwake kwa vigezo watuambie inakwamisha nini? Kwa sababu unapokuwa unamkosoa mtu lazima una hoja. Umemwona tu siku nyingi tu basi labda umekereka tu. Ndio ana tabia hiyo. Yaani wakikuona tu siku nyingi tu wanakereka tu. Sasa okay, amekukera kwenye nini? Yupo siku nyingi. Kuwepo kwake siku nyingi kuna haribu nini? Sasa kwa mimi nikiwasikiliza sioni kama wana hoja za msingi. Hata mimi nilikuwa natamani kama unaona kuna mtu ana hoja za msingi labda kuhusiana na Matola, mimi nije nikae naye tuzungumze. Kwa sababu mimi na wakati fulani hata mimi nimewahi kumwambia Matola kwamba natamani siku moja yeye awe kocha mkuu wa Simba, kwa sababu mimi namuona tena kama ana vigezo hata vya kuwa kocha mkuu wa Simba. Lakini binafsi huwa namuona Matola kwamba pia ni yeye ana tatizo la kutokujiamini pia. Sasa labda akisoma kwenye mitandao labda hivyo watu, unajua mitandaoni ukisoma sometimes watu wanakufanya uione kama dunia yote haikupendi. Ukisoma mitandaoni unaweza kudhania watu wote hawakukubali wewe. Mfano kama mimi sasa, lakini ukutana na watu barabarani wakusimamisha, bwana sasa Jembe vipi, tunaomba tupige picha. Sasa mitandaoni bwana wanatukana. Sasa unajua mitandaoni wanakufanya kama uone dunia nzima haikupendi au watu wote hawakupendi. Labda sasa Matola naye anaangalia hayo mambo, anapata hizo hisia. Lakini sasa hivi anastahili kuwa kocha mkuu wa Simba, na ikiona haiwezekani kocha mkuu wa timu nyingine ambayo inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu hata sasa hivi unaona watu wanaitwa kama kina Florent Ibenge kina nani. Hiyo nafikiri kipindi cha kina Matola ndio kuchukua timu kama Azam, Singida, sijui nini, wakafanya vizuri, siku moja Simba zikaona kama makocha wakubwa na kuwachukua tena. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya Matola wanaizungumzia ya msingi. Otherwise hawepo huyo mtu atuelezee tuweze kuweka hoja mtandaoni au tuweke hoja uso kwa uso, tuweze kuijadili.
Yes, of course, mimi ni karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna ambavyo ameona mashindano ya kimataifa, lakini kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa na mwendelezo wa matukio yenye utata kuanzia kwenye mkutano, kocha kupewa thank you na vitu vingine kama hivyo. Jembe, mbona cheka?
Nimecheka sababu nimekumbuka mkutano wa Simba. Uliposema hivi nikamkumbuka Mangungu. Mambo poa.
Alichokifanya Mangungu watu wamesikitishwa nacho.
Unajua mimi mikutano ya hizi club nimekuwa ni mtu kati ya muda mrefu sana nimekuwa sikubaliani na mikutano yao inavyoendeshwa. Nafikiri nimekuwa nikisema Yanga, Simba. Hata juzi nimsikia mtu mmoja akihojiwa akasema Yanga hawana mkutano mkuu, anasema wana kikao cha familia. Almost unaweza ukakubaliana naye kwa sababu nafikiri ni mikutano ambayo watu hawapendi watu wazungumze, watu watoe maoni yao. Mimi nikiwa naongoza watu napenda watu wawe huru kuzungumza ili niweze kuwasikia na kurekebisha kwenye yale ambayo wanaona yana matatizo. Wakati mwingine mtu anaweza akakwambia kitu kikawa hakina matatizo, lakini unapokea na unafanyia kazi. Lakini sasa nashangaa viongozi wengi wamekuwa waoga. Mfano kuna swali lile aliloulizwa Mangungu akasema wewe nakuona shida yako ni Mangungu. Nafikiri ilikuwa ni kumjibu tu yule mtu kwamba kinachofanyika ni sawa sawa, kwamba ni kampuni ya auditing ndio inaweza ikaja ikazungumza kwamba ikaelezea kilichotokea. Lakini kama sio kampuni ya auditing, nilikuwa nafikiri labda angeambiwa tu kwamba kampuni ya auditing imeishafanya kazi yake na tunafanya kazi na kampuni fulani ya auditing na sisi ndio tunapaswa kuwa taarifu wanachama wetu kuhusiana na hichi. Lakini umeweka kusikia wanachama hata wanajaribu kuhoji kuhusiana na hiyo budget. Kwa sababu mimi nimekuwa nikisikia inatajwa wao Simba, Yanga, lakini baada ya pale hakuna anaweza kuhoji kwa nini imepungua, kwa nini imeongezeka. Labda ana maoni ya kusema ili budget ile ikiongezeka iweze kuisaidia klabu, kwa sababu mara nyingi nimeiona kama ina upungufu, ina deficit ile budget. Kwa hiyo nini cha kufanya ili iweze kuongezeka na budget iwe kubwa kuliko budget, kwa maana ya kipato kiwe kikubwa kuliko matumizi. Sasa kuna shida kwenye hivi vikao, na nimeona walisusa hadi kula ubwabwa, wengine mnasema walizunguka wakapiga ubwabwa, kiasi tunaambia ubwabwa sio kitu kidogo. Kwa hiyo kihaki kile kikao kilikuwa kina walakini. Hakikuwa kikao kizuri kwa manufaa ya Simba. Kilikuwa kikao kina haraka haraka fulani hivi. Na kama vile kilikuwa lazima kifanyike vile afu kimalizike. Na ukiangalia sasa, sijajua labda kwa kuna ile tense, kwa sababu ilionekana kuna watu wengine walijiandaa kufanya vurugu, kuna watu wengine walijiandaa siku fulani aondoke na kadhalika. Nafikiri katika miaka 4 5 ndio kilikuwa kikao cha Simba ambacho maandalizi yake yalionekana kuna tense ambayo ilikuwa haina sababu za msingi. Kwa hiyo kuna jambo la kujirekebisha. Mimi nataka nikwambie hizi timu club zetu hizi mbili ni kubwa sana na ni tunu ya nchi yetu. Hazipaswi kuendeshwa kisera.
Hazipaswi kuendeshwa kishikaji, na ni vizuri kuwashirikisha wanachama, vizuri kuwapa nafasi, lakini kwa wanachama pia wanaopewa nafasi wazungumze vitu ambavyo vinaweza kuzisaidia klabu zao, wasizungumze kwa manufaa ya watu. Kama safari hii tuliona Simba, asilimia kubwa ya watu ambao wametolewa madarakani au walikuwa na nafasi zao walionekana kama vile walikuwa na hasira na walionekana kama walikuwa wanaandaa jambo fulani la kuleta hali ya sintofahamu. Mimi niwaambie, kwenye uongozi leo upo, kesho haupo, na uongozi ni dhamana, na kama unataka uongozi wa milele unaweza ukakufaa wa familia yako mpaka siku unafariki dunia, si ndio? Wakakuzika, alafu baada ya pale mama akabaki kuwa mjane, na ikiwezekana akaolewa mwingine akachukua uongozi wako pia. Kwa hiyo ni vizuri sana unapotolewa kwenye uongozi ukakubali, ukawapa nafasi na wengine wakaendelea, kwa sababu kabla ya wewe walikuwepo watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri sana wanachama wakashiriki, na wanapopewa nafasi ya kushiriki washiriki kwa manufaa ya klabu yao, sio kwa manufaa ya watu binafsi au watu fulani ambao wao wanawaona kama ndio watu muhimu wanaweza wakafanya hivyo.
Namna alivyomaliza kikao Mangungu ndio kimezua taharuki. Aliambia watu wajinyoshe nyoshe, kujinyoosha, wakasema kikao kimeisha. Kwa hiyo watu sasa mbona tumeambiwa tujinyoshe afu kikao kimeisha.
Yaani walikuwa wanajinyosha kikao kikaisha.
Watu wamekaa kwa muda mrefu. Saa mawili.
Wakajinyosha kufanya nini? Wakasimama wajinyosha au watoke nje.
Tusimame tunyoshe miguu. Sio kushaka sana. Kwa hiyo kunyoosha miguu kikao kimeisha.
Au walijinyosha muda mrefu kuliko muda wa mwenyekiti.
Watu hata dakika 5 nyingi wameambiwa na tujinyooshe nyooshe miguu, tumekaa muda mrefu, tukirudi tuendelee. Wakati watu wananyanyuka kujinyoosha kufikiria mawili matatu, unaambiwa kikao mkutano umeisha, watu wakale ubwabwa.
Na nani alitangaza?
Ahmed Ally.
Oh. Unajua mimi bana nilikuwa safarini, sikupata nafasi ya kuona mkutano, sikupata nafasi hata kuangalia hizi mechi mbili kwa karibu, lakini baadaye hivi vitu vyote nimevirudia sababu unajua ni vitu vinavyobaki mitandaoni na nini. Lakini msisitizo wangu mimi ni ule ule, mkutano uwe kwa manufaa ya klabu kutoka kwa viongozi, na viongozi wakubali challenges, lakini kwa wanachama wanacho kichallenge kisiwe kimelenga kumwangamiza Mangungu, kisiwe kimelenga kumuumiza Mo, kisiwe kimelenga kuiumiza klabu ya Simba. Yaani kuwe kuna zile hoja ambazo ni kweli kwa ajili ya klabu yao, ni kweli kwa ajili ya kuisaidia klabu yao, na wanachokisema wao wanakisema kwa dhati, kwa maana tunataka kuisaidia klabu. Kwa hiyo uhuru wa kuongea uwepo, lakini uhuru wa maoni pia huo, wanapokuwa wanatoa maoni yao wasiwatumie vibaya ukawa sehemu ya kuihamu klabu. Hayo ndo maoni yangu.
Serikali nao walitoa neno lao. Alikuja naibu waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA akasema serikali haijawahi kuingilia jambo lolote la kimpira hususan kwenye vilabu vyetu including Simba. Kwa hiyo swala kuhusishwa serikali sio kweli kwamba sio serikali haimtaki Mo, serikali sio imefanya hivyo, yote wamekanusha. Hizi story unazisikiaje? Lakini pia mara nyingi tunavyoona timu zetu mara tunaambiwa kuna nguvu ya serikali, serikali inaamrisha hivi, lakini serikali wakitoka mbele wanakanusha hadharani.
Hii mimi nimesikia, nilikuwa nimewahi kusikia chini chini, lakini siku hiyo nimesikia official ikizungumzwa, ambao mimi niliona ni jambo zuri sana, kwa sababu nafikiri kuna interest za watu binafsi walikuwa wanatumia kwa hilo neno serikali. Hili jambo limekuwa ni la kawaida sana, linatumika wakati mwingine watu watakitaka kuwatoa viongozi kwenye taasisi, wanasema serikali haimtaki Saleh Jembe. Kwa hiyo utapigwa pressure, serikali haikutaki, serikali haikutaki, na wakati mwingine utalazimishwa ujiuzuru kwa sababu serikali haikutaki. Lakini kuna neno alizungumza Mwana FA siku akasema kazi ya serikali ni kulinda interest ya wanachama na kulinda interest ya wawekezaji waliopo, mfano wa Mo, na watakao kuja. Kwa maana yake serikali ni kusimamia ile haki kwamba wanachama wapate haki yao na wawekezaji na wao wana haki ya kupata haki yao. Isije kuonekana sababu wanachama ni wengi basi wawekezaji hawana haki, au kwa sababu mwekezaji anatoa fedha basi wanachama hawana haki. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni jambo zuri sana kwanza kulisikia. Lakini mimi nikuongezea hapo hapo, kwa sababu nilikuwa South Africa, niliandika andiko moja kuhusiana na DP World. Mimi nilikuwa kati ya waandishi niliopata nafasi ya kutembelea zile bandari za tatu za Dubai. Port Said, nafikiri moja kubwa inaitwa Jebel Ali. Unajua naisahau kwa sababu pia sio mambo yangu sana. Kwa hiyo kule nikatengeneza urafiki na baadhi ya watu wale wa DP World. Kwa hiyo ofisi yao kubwa ipo Cape Town. Kwa sababu na mimi nilikuwa Cape Town na nilikuwa Cape Town, natakiwa nitoke Cape Town niende Johannesburg. Nikapata nafasi ya kuzungumza nao. Lakini ikawa ni kirafiki, lakini kitu mimi nilichokipata kwamba kwa interest kwamba wao hawana interest yoyote na Simba kwa maana ya kuimiliki.
Na akanielezea kwenye swala la udhamini ambalo walijaribu kuwazungumza na Simba lakini hata halikufikiwa. Sasa mimi nikawa nimeshangaa na vitu vingi kaniambia siwezi kuvisema hapa kwa kweli, kama rafiki. Lakini nikashangaa sana kwa sababu nimekuwa nikisikia akitoka Mo analetwa DP World, na nikagundua kumbe na wenyewe ulikuwa ni jambo la uongo pia na lenyewe, na hao wanaozungumza pia wanazungumza kwa interest zao wao. Kwa hiyo ni jambo la hovyo kulisikia, na nimepata taarifa pia kuna kiongozi mmoja ndo alikuwa anazunguka anawaambia watu kwamba DP World wanakuja. Sasa mimi sijui, lakini kwenye interest ya watu kama unajua ukiwa mtu mzima fuko unasema uongo. Yaani mimi unajua mimi siamini kwenye uongo. Hata kama ukweli unaumiza, bora useme huo ukweli au ni useme huo ukweli. Kwa hiyo ni jambo baya pia ukiwa mtu mzima una familia yako alafu unakuwa unakaa unaongea uongo. Mimi pia naona kama sio jambo zuri. Kwa hiyo hilo la DP World pia tumekuja kugundua kwamba na lenyewe ilikuwa ni usamjo, ujanja ujanja tu, na limeshapita sasa. Nafikiri labda wawache Simba sasa waende kwenye kile kilicho sahihi. Na kama kuna nafasi ya kumaliza, mimi ilikuwa maoni yangu, kama Simba wana nafasi ya kumaliza hiyo unaita nini, no, mnaita nini ile transformation, basi waimalize ili waweze kusonga.
Malizaji wakati
Sasa hiyo ndio mimi nasema inakuwa shida. Wangemaliza transformation, waanze kusajili wanachama, waanze wafanye vile vitu ambavyo vinakuwa vinaisaidia klabu yao, kwa sababu hata Simba kukaa bila kusajili wanachama kwa muda kama wa nafikiri miaka mitatu, minne, mitano ni jambo baya sana. Na mimi kwangu mimi naona ni kama hasara kwa klabu, na inaipotezea Simba nafasi ya kuwa na watu wapya wenye mawazo mapya wanaweza wakawasaidia. Sasa hivi ni kipindi kimebadilika. Unajua hali sasa hivi ndio kizazi cha plastiki nafasi yao na wenyewe. Kwa hiyo kama utakuwa wewe klabu ya Simba, maana sasa hivi wote waliopo ni ngumu kama sisi, si ndio? Inahitaji kuwa na kizazi cha plastiki waungane na wao, Simba kizazi chao cha plastiki waweze kulainisha mambo mle ndani. Watu sasa hivi wako kwenye AI, wapo si kwenye nini, teknolojia inazidi kukua, si ndio? Watu kama sisi na age yetu hii pia vitu vingine vinakuwa vinatupita, si ndio? Kwa hiyo Simba wanahitaji level ya watu ya age yenu na age ya chini kidogo ya hapo waweze kujiunga na klabu yao ambao wanaipenda. Kwa sababu mimi kama mfano nakumbuka baba yangu mdogo, yeye ni Simba fariki dunia, maana kuna lialie fariki dunia. Alikuwa ananiambia bana, mimi nawezaje nikajiandikisha wanachama. Kwa hiyo nikatafuta kwa watu wasimamizi, sasa nilikuwa nishasahau kama hata wamesitisha. Mpaka nikampata mzee Kisiwa. Ndo akarudi kuniambia kutokana na hii na hii. Lakini mzee wangu ule amekuwa akinirudia kuniambia bana, lini nitajiandikisha, lini nitajiandikisha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri wakamaliza hilo, wapige hatua, waangalie. Kwa sababu mimi najiuliza kama kuna kitu hiki kizuri na hiki kinashindikana, si ni swala la kukaa watu wakalimaliza wakasonga mbele. Haiwezekani watu kawa watu ambao mnajielewa afu ikawa kila siku vitu haviwezekani. Mimi siliamini hilo.
Jembe, ulimposti Dimitar Pantev, meneja Matatu, uliandika tu kocha basi, baada ya kuwa amepoteza mchezo wake dhidi ya Stade Malien. Baadaye ama siku mbili mbele tukaona makubaliano ya pande zote mbili yamekubaliana. Lakini mwenyewe ameomba apewe muda. Kama angepewa muda kuna kitu angeweza kukibadilisha ndani ya Simba. Simba wako sawa kumwacha Dimitar Pantev kuondoka kwenye nyakati hizi?
Pantev amewalazimisha sana Simba wamuondoe. Mimi niliposti kwa sababu nilikuwa na maneno mengi ya kusema, lakini nilihisi yasingekuwa ya kiungwana. Na kwa sababu mimi natoka kwenye familia ya watu waliofunzwa na heshima sisi kwetu ni namba moja. Kwa hiyo niliamua kuheshimu. Maana nilikuwa na maneno naweza kusema huyu kocha baba baba, huyu kocha baba baba, huyu kocha. Lakini sasa nikaona kama si sawa sawa. Kwa hiyo nikasema tu kocha. Nilikuwa na mengi na including ningeweza kusema kama Simba wataendelea kumwacha basi watakuwa hawajitambui. Kwa sababu unajua kama Simba safari hii watashindwa kuendelea kwenye CAF Champions League kwenda kwenye hatua ya robo finali, chanzo kikubwa kabisa cha kuwatoa imekuwa ni kocha wao. Kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye ana timu nzuri. Ni sawa na kusema umempa mtu bunduki mbili, kwamba ana bastola au ana submachine gun alafu ana gobole. Alafu yeye anaamua kutumia gobole, submachine gun anasema atatumia kesho, wakati ilikuwa inatakiwa kutumika leo kwenye kipindi ambacho kinatakiwa kufanya kile kinachotakiwa. Kuna watu wamesema Simba amepoteza nafasi nyingi sana. Nakubaliana na wao, lakini pia wanaozipoteza nafasi nyingi sana kazi yao si kufunga. Unajua kila mchezaji kwenye timu anakuwa na kazi namba moja, inawezekana mbili na tatu. Defender kazi yake ni kulinda na kusaidiana na timu. Akifunga Ni alternative, it's just an option. Forward kazi yake ni kufunga, lakini anaweza kusaidia kulinda, si ndio? Sasa kama utawaweka ma midfield ambao kazi yao kulinda labda na kusaidia timu, halafu ung'ang'anie wao ndio wafunge, wakikosa kazi ya kufunga sio kazi yao namba moja. Ukiwaweka ma forward wakakosa, utasema jamani, mimi watu wote nilikuwa nimewaweka. Mfano Simba hawasemi, mimi taarifa nilizonazo nasikia Soa kanunuliwa shilingi bilioni 1, taarifa ninazosikia. Sasa kama unakuwa na mchezaji ambaye umemnunua bilioni 1 unamweka kwenye benchi, ulimnunua nini? Kocha wa Simba inaonekana alikuwa ni mtu ambaye kimentality ni kocha wa timu ndogo. Hakuwa akijua Simba inahitaji nini hasa. Confidence yake ilikuwa over. Inawezekana ni kocha ambaye hashauriki pia. Una midfields wako ambao ni wachezaji kama kina Kagoma. Unakwenda kucheza ugenini. Unatakiwa kuwa na solid people, kwa maana ya kwamba wale mfano mimi mfano ningeweza kusema hata angeanza na Kagoma na Kante. Kama inaanza na wote wale. Halafu baada ya kipindi cha pili kuona ni sare, naweza nikaangalia umeshajua ladha au steam ya wale mnasema wanacheza aina gani. Sasa naweza nikaanza kuongeza watu wa kunyumbulika, lakini kipindi cha kwanza ni kwanza lengo kwa Simba litakiwa wanapokwenda ugenini wakiwa wametoka kwao hawana hata pointi moja. Simba kitakiwa cha kwanza kupambana kuvuna pointi. Ikiwezekana kama umeona sasa mpinzani kuna katobo amekuachia, basi tujaribu na pointi 3, lakini sio kutoka mikono mitupu. Simba wangetoka na pointi 1, kama ukipata pointi 3 katika mechi ya pili umefikisha 4. Lakini Simba kama watafanikiwa kupata pointi 3 kwenye mechi ya pili, ya tatu, maana yake bado kutakuwa na pointi 3 katika mechi 3. Bado uko katika hali mbaya sana. Ukipoteza ndio masalamu. Haleluya, tutaonana. Kwa hiyo Simba walikuwa na kocha ambaye alikuwa anaangalia vitu kwa wepesi, na inawezekana kwa sababu ya level yake yeye hakuwa amefundisha labda kwenye level ya kubwa ya Champions League ya CAF. Ni kocha ambaye hakuwa amefundisha timu kubwa kama Simba. Ni kocha ambaye labda ana ugeni na soka la Afrika. Kwa hiyo hakuwa ni msikivu au hakutaka kuelewa. Lakini ukiachana na hapo sasa unarudi pia kwa wachezaji. Kwenye performance ya Simba kabla kocha hajaja kujiunga na Simba, hata alivyokutana nao wao, performance ya Simba unajua kwenye zile mechi mbili Simba wanafuzu kuingia kwenye hatua ya makundi, zote zilikuwa ni mechi mbaya. Performance ya Simba ilikuwa ovyo except mechi moja ambayo nafikiri kipindi cha pili wafunga bao 3. Bas the rest Simba hawakuwa tena kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo wameendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa Simba wao wenyewe wanapaswa kulitafuta hili tatizo ndani yao. Kuna nini? Kwa nini wachezaji wao hawana spidi? Kwa nini wachezaji wao hawana haraka? Inawezekana pia ndani ya kikosi chao wana wachezaji wenye mentality kama ya Pantev pia. They don't care kwa sababu as long as they are getting their salary, kwa hiyo hawajali. Mshahara watapata. Kwa hiyo nini wanachokikosa kitu kingine? Kwa sababu nilitolea mfano mechi moja ile ya walipoteza dhidi ya Petro. Baada ya kuwa wamefungwa, unawaona hata mpira umetoka, yani mchezaji wa Petro anachelewesha mpira makusudi, wa Simba naye hajali. Anaufuata kama vile anakwenda kununua nyanya soko la Ilala kule kwenu. Anakwenda taratibu wala hajali. Yani watu fulani hivi hawana wasi. Simba wametoka kufungwa na Petro siku mbili tatu wako kwenye maandalizi, unamuona yule nani anakata mauno, Joshua Mutale yuko busy na mauno, lakini akiingia uwanjani hauoni hiyo kazi yake. Yani anakatika, anacheza, yani utafikiri mcheza show watu wangapepeta. Sasa mimi nafikiri si jambo zuri kuwa na wachezaji wenye mentality ya namna ile. Na ndio maana niliwaambia siku kwenye makundi wakati tunazungumza kwamba mimi naiona advantage kwa Yanga kuwa kwenye kundi gumu, kwa sababu they will feel like they are an underdog. Na sisi ndio tulikuwa tunawaona hivyo watu wengi mkisema. Lakini mimi niona advantage kwa Yanga kwa sababu Yanga itawasaidia kujisqueeze, kwa sababu watu wote nyinyi mnaona ni watu wa chini. Kwa hiyo watajisqueeze kupambana, watawapush wachezaji wao. Lakini Simba kwenye group hili ilikuwa inaonekana one of the favorite. Kwa hiyo maana yake hata na wachezaji wao wamerelax na wamekuwa na wachezaji wenye mentality niseme ya timu ndogo. Yaani Simba ina wachezaji wenye mentality ya timu ndogo, sio timu ambayo inataka kufanya vizuri na kwenda finali ya CAF Champions League. So wanatakiwa kuchange. Na Simba wakiendelea na wachezaji kama hawa, mimi nafikiri hawawezi wakafika mbali, kwa sababu mentality hiyo ikirudi ikawa kwenye ligi kuu pia itakuwa ni kazi bure tu. Kwa hiyo wanapaswa kukaa na wachezaji wao, kuwaambia na kuwaonya Na wawaeleze ukubwa wa Simba. Simba si timu kubwa Tanzania, Simba si timu kubwa Afrika Mashariki. Simba ni timu kubwa Afrika. To be on top 5 ya CAF ya Afrika sio jambo dogo. Kwa hiyo kama watakuwa wanashindwa kuwaeleza wachezaji, maanake litarudi kuwa tatizo la viongozi. They have to tell them the truth.
Jembe hapo hapo Matola. Watu wanasema makocha wote wengine wanakuja, Matola yupo tu, Matola yupo. Kuna watu hawana imani na Matola, wanachama klabu ya Simba wanaona kama hebu Matola naye atupishe ili tutengeneze squad mpya katika technical bench.
Unajua Matola amefikia kwenye ile level ya, unajua Watanzania ni watu wengi na tuambianage ukweli. Watanzania watu wengi sana ni kuna watu wana wivu. Ni wale watu ambao wanachukia mafanikio ya wenzao. Unaweza nikutolee mfano, unaweza kuwa unakaa mtaani umenunua kagari kako, basi kile kitendo cha kuwa unapita tu umeweka kishoka na kama jamaa analinga kwa sababu umeweka tu kishoka. Sasa mimi gari yangu nisiweke kishoka tena. Yaani niendeshe na wao. Yaani nyinyi mlikuwa mnatamani hata wakati napita pale niwe sionekani, yaani nimetitia chini afu naona kwa kutumia sijui labda nini Bluetooth. Kwa sababu hata ile kuonekana tu kwenye gari yangu na wakera na yenyewe. Nikiweka tinted asema yeye anaweka tinted kusudi asalimie wananchi. Kuna vile vile mentality vya sisi wa Tanzania wengi tunavyo vya, au mtu anakaa mtaani kijiweni, hafanyi kazi. Wewe kila siku unaamka asubuhi na kwenda ofisini, kila ukipita pale jamaa jidai mtafanya kazi, si ndio? Baada ya muda umenunua TV nzuri, baada mimi kunitokea. Nilikuwa nakaa Sinza pale kijiweni. Sasa kipindi hicho mambo ni magumu, niko Habari Corporation. Nilikuwa navaa buti moja, sasa unajua unapenda mabuti yale Timberland. Sasa Timberland yangu mimi la kunyunga. Baya, unajua sasa nikipita pale mtaani wananicheka bwana. Unajua cheki Timberland leo jamaa. Kwa mimi nikaenda paka nilipokuja kuanza kupata hela, kanunua Timberland. Ile yenyewe original sasa. Na mimi nilikuwa lazima nivizie, nikupita jioni wapo pale, lazima nichelewe ofisini ili nipite jioni wako pale waione Timberland. Na nikipita na Timberland mpya hawazungumzi, wote wako kimya. Unaona? Sasa hii ndio imekuwa tabia ya sisi Waswahili kusemana na nini. Matola ukiangalia kawakosea nini? Yupo siku nyingi. Okay, kuwepo kwake kwa vigezo watu waambie inakwamisha nini? Kwa sababu unapokuwa unamkosoa mtu lazima uwe una hoja. Umemwona tu siku nyingi tu basi labda umekereka tu. Ndio ana tabia hiyo. Yaani wakikuona tu siku nyingi tu wanakereka tu. Sasa okay, amekukera kwenye nini? Yupo siku nyingi. Kuwepo kwake siku nyingi kuna haribu nini? Sasa kwa mimi na nikiwasikiliza sioni kama wana hoja za msingi. Hata mimi nilikuwa natamani kama unaona kuna mtu ana hoja za msingi labda kuhusiana na Matola, mimi nije nikae naye tuzungumze. Kwa sababu mimi na wakati fulani hata mimi nimewahi kumwambia Matola kwamba natamani siku moja yeye awe kocha mkuu wa Simba, kwa sababu mimi namuona tena kama ana vigezo hata vya kuwa kocha mkuu wa Simba. Lakini binafsi huwa namuona Matola kama pia ni yeye ana tatizo la kutokujiamini pia. Sasa labda akisoma kwenye mitandao labda hivyo watu, unajua mitandaoni ukisoma sometimes watu wanakufanya uione kama dunia yote haikupendi. Ukisoma mitandaoni unaweza kudhania watu wote hawakukubali wewe. Mfano kama mimi sasa, lakini ukutana na watu barabarani wakusimamisha bana, sasa Jembe vipi, tunaomba tupige picha. Sasa mitandaoni bwana wanatukana. Sasa unajua mitandaoni wanakufanya kama uone dunia nzima haikupendi au watu wote hawakupendi. Labda sasa Matola naye anaangalia hayo mambo, anapata hizo hisia. Lakini sasa hivi anastahili kuwa kocha mkuu wa Simba, na ikiona haiwezekani kocha mkuu wa timu nyingine ambayo inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu hata sasa hivi unaona watu wanaitwa kama kina Florent Ibenge, kina nani. Yuko nafikiri kipindi cha kina Matola ndio kuchukua timu kama Azam, Singida, sijui nini, wakafanya vizuri, siku moja Simba zikaona kama makocha wakubwa na kuwachukua tena. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya Matola wanaizungumzia ya msingi. Otherwise hawepo huyo mtu atuelezee tuweze kuweka hoja mtandaoni au tuweke hoja uso kwa uso, tuweze kuijadili. Lakini Matola mimi bado naona kama ni kocha ambaye anapaswa kupandisha na yeye confidence yake. Kwa sababu kuwa tu msaidizi milele pia haipendezi. Hata mimi nilianza mhariri msaidizi Mwananchi, si ndio? Nikaja kuwa mhariri, kaimu mhariri baada ya bosi wangu Frank Sanga ambaye sasa hivi yuko TV alienda kusoma Makerere. Nikawa kaimu mhariri mpaka naondoka na kuja Global, nikaja kuwa mhariri kiongozi, maana mimi nilipewa gazeti moja, nikasema siwezi kuchukua gazeti moja. Mimi nataka yote matatu. Kwa matatu lazima niwe juu yake, alafu mimi nitaweza kuwa na nani wale wahariri, kwa sababu niliona nikichukua moja mwingine wataniletea shida. Kwa hiyo nikapewa magazeti yote. Nikawa mhariri mpaka nimekuja kuwa mhariri mkuu kabisa kwa maana ya kampuni nzima.
Lakini mpaka imefika hivyo maana yake kuna hard working ilikuwepo na ile hali ya kujiamini. Sasa ningekubali siku zote mimi ningekuwa mhariri msaidizi tu. Mpaka sasa hivi hivi nimezeeka hivi ningekuwa tena mhariri msaidizi tu. Kwa hiyo ningekuwa mhariri msaidizi mstaafu. Umeshaelewa? Kwa hiyo Matola hapaswi kuja siku moja akastaafu akawa kocha msaidizi maarufu na mstaafu. Anapaswa naye siku moja kuwa kocha mkuu. Mfano kama sasa hivi amepewa Simba, angewaambia mabosi zake bana, mimi nipeni miezi miwili kwenye ligi nipambane na kwenye hiyo Champions League nipambane. Anaweza akatoka akashangaa. Kwa sababu gani? Kama mmemleta Pantev na mahela mengi na mwisho ya mwisho amewafanya Simba waingie kwenye dimbwi na kwenye matatizo. Kwa hiyo Matola kama akimalizia ikashindikana, bahati mbaya. La akiweza inakuwa ndio jambo zuri yeye kwenda kuamkia pale. Kwa hiyo hii ni swala Matola yeye mwenyewe na swala la Simba wao wenyewe, lakini nafikiri Simba wangependa kumuona Matola kwanza na hiyo confidence ya kuwa tayari kufanya. Hao wanaosema Matola hawezi waje na hoja ya msingi. Tusije na zile hoja za mtaani kwetu za Kiswahili za kuchukiana bila sababu.
Kundi la Simba unalionaje? Unaiona nafasi ya Simba kuvuka?
Actually Simba wameitengeneza ile kundi tayari limekuwa sio kundi lao. Limekuwa kundi ambalo maisha yao wao ni magumu sana. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia ili wavuke lazima wachukue point kwa Giant mwenzao. Mechi mbili zinazofuatia back to back ni wao na Esperance. Esperance ukiangalia kwenye takwimu kama wao walivyo, Simba ni moja ya timu iliyotengeneza nafasi nyingi sana. So that means wanakwenda kujirekebisha. Wakienda kujirekebisha, kama wakitumia hizo nafasi vizuri against Simba, it's finished. Sababu kama Simba watashindwa kufanya vizuri kwenye mechi inayokuja bila dhidi ya Esperance, finish. Itakuwa hakuna mjadala tena. Mechi hizo baki tatu watakuja kucheza kama vile mwagano tu. Au kujifurahisha au kujiimarisha, ambao ni jambo baya sana kwa klabu kubwa kama Simba. Kuwa umetolewa kwenye hatua ya makundi half of the games. Yani ushafika mechi ya tatu unajua mimi nimeshatolewa. Mechi tatu zingine zote unaweza kucheza kama vile mechi za mazoezi. Ni jambo baya sana na sio level ya Simba. Na nikwambie kama itatokea hivyo itawachangia sana Simba kuporomoka hata kwenye hiyo rank yao wao. Kwa hiyo si jambo zuri. Kwa hiyo nafasi ipo kama Simba wakiamua wao wenyewe. Lakini sasa hivi nafasi itakuwepo kwa ugumu mkubwa sana, ambayo sasa kuanzia hiyo vitu nimekuambia, mentality ya makocha, mentality ya wachezaji, mentality ya viongozi, kwenda Simba sasa waende kama Simba, maana hawakwenda kama Simba. Na kama walienda walienda kama Simba mzee. Wanapaswa kwenda sasa kama Simba imara kwenda kupambana.
Issue ya tulisema tutapiga story siku moja, issue ya Jeruti. Mangungu kwenye mkutano aliulizwa kuhusiana na basi la Jeruti. Akasema mtu ananiuliza basi la Jeruti afu kavaa jezi ya zamani, alafu anataka basi. Jeruti ni kama watu bado hawamuelewi, siku zinaenda Jembe, vitu havikamiliki.
Ya, unajua siku ile nilikwambia kitu. Jeruti mnaweza mkamtafuta azungumze.
Anakimbia kimbia.
Kama anakimbia kuna tatizo. Na kuna shida moja, mfano kama unaona sasa hivi sisi tutamsema Jeruti. Siku akileta basi watasema watu walimsema sana. Hawawezi kutushukuru kwa kumsema ukweli mpaka ameona kwamba anaweza kulileta basi. Kwa sababu hata kwenye hili swala la jezi za Simba kuna vitu vimetokea ambavyo mimi sikuvifurahia, lakini naona havikuzungumzwa. Lakini ye kama ni ndio amepata nafasi ya kuuza jezi za Simba, anapaswa kuonyesha respect na ukubwa wa Simba, asifanye utani. Sababu niliona, nafikiri alikuwa ni Chamue akifanya mazoezi, jezi inaonekana ina taska ambayo maana yake kama ni exactly. Kwa hiyo ni jambo baya na la hovyo. Nafikiri watu wa Simba, kwa sababu maisha yetu sisi by nature ni kupakana pakana mafuta, kwa wanaweza kuwa wameogopa. Mimi simjui Jeruti na sio rafiki yangu, sio adui yangu. Kwa hiyo vizuri kumwambia ukweli kwamba anatakiwa kuonyesha heshima kuna ukubwa wa Simba. Kuipata nafasi ya kufanya kazi na Simba sio nafasi ya kuifanyia mchezo. Klabu ya Simba ni klabu ya watu. Klabu ya Simba ni tunu ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo kama ameamua kufanya kazi na Simba basi afanye akiwa serious. Na nimkumbushe kwa mfano kama hivyo vitu, naona kilichonishangaza mimi, pressure ya basi imeanzishwa na Yanga. Sasa sijui kama Yanga wanawapenda sana Simba mpaka wanalitaka basi. Yaani sijajua kama Yanga wanawapenda sana Simba wanavutiwa na basi, lakini kwenye hoja ya msingi inatakiwa iwe ya msingi tu kwamba yeye ana kazi ya kuthibitisha kwamba hilo basi, kama sababu alitoa ahadi, basi hilo basi lipatikane. Lakini ni vizuri sasa tujue, ndio maana nikwambia viongozi wa Simba wanasemaje kuhusu Jeruti. Jeruti anasemaje kuhusu hilo basi? Na mnasema anakimbia kimbia.
Akiwaita kwenye mambo yenu ya jezi sijui ya nini, mnakwenda tu pale. Sasa sijui baba mkimaliza mkipigwa ubwabwa na nyinyi hamzungumzi au hamuulizi, lakini mnapaswa kuwa straight. Mumuulize pia kama siku nyingine akiwaita kwamba bana basi vipi? Na kama unasema hivyo Jeruti anakimbia, sio ofisini kwake anapatikana. Msubiri kipindi anakwenda kupanda gari, muulize. Tuletee video yake. Ukimuuliza sasa mimi siwezi kuzungumza, wewe tulete video tuonyeshe sisi tuone anasema hawezi kuzungumza, ili tujue kama hawezi kulizungumzia hilo swala, kwa sababu mimi naona pia na nyinyi kizazi cha plastiki kama mmekuwa waoga waoga sana. Mtafuteni atuambie kuhusiana na hilo basi. Na ukiangalia hoja imeanzishwa na upande wa pili, labda kuna hizo chokochoko anataka kuzileta, yeye azimalize kwa kusema basi linakuja lini. Maana ilikuwa ni basi na nini?
Basi na mchezaji na uwanja wa mazoezi
Uwanja wa mazoezi pia, si ndio?
na ofisi za klabu ya Simba, studio za kisasa mpaka leo
Na studio na vyote havijakamilika. No, bana.
Hata mwaka hana kwenye udhamini wake, kwenye muda
Kwani udhamini wake ni muda gani?
miaka miwili, miaka miwili,
Miaka miwili. Na sasa hivi ana muda gani?
msimu wake wa kwanza, mwaka wake wa kwanza
Miezi 6.
miezi 6, kwa sababu alichukua katikati wakati Simba wako semi final.
Sasa lakini sasa kama ni miezi 6 Mohamed Hussein, hivyo vitu vyote hata kimoja kijaanza kufanyika. Umeshapata kwenye 4 halves, 4 quarters umeshapata nani moja, si ndio? Kota moja imeenda. Basi kama basi imeshindikana tungeona uwanja. Kama uwanja basi hata studio hata imeanza kujengwa.
hata mchezaji.
Hiyo sasa mchezaji si inawezekana katika wale waliosajiliwa labda hatujui. Lakini ndio inatakiwa tuambiwe. Kwa sababu kwani kama mdhamini mimi nilikuwa nafikiri angekuwa na nafasi labda miezi 6 unaongea na waandishi, muda fulani unaongea na waandishi kujaribu kuelezea hali inavyokwenda. Na yeye asiache. Unajua kwa sababu wakati mwingine uongo ukiachwa ukazungumzwa sana unakuwa ukweli, si ndio bana? Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kuzungumza ili aweze kuweka wazi na tujue, atupe mwelekeo wa basi na vitu vingi, basi studio, uwanja wa mazoezi. Na vitu vyote ni muhimu na vikubwa vikubwa. Avizungumze ili tuweze kujua. Inawezekana ndio maana Jayrutty.